Tayari sasa kwa ajili ya matangazo haya moja kwa moja kutoka uwanja wa Mkwakwani, na hivi ninavyozungumza ndio hivyo, timu sasa zinaingia uwanjani kwa yes, Yanga wakiwa wanaongoza kundi hili wakifuatiwa na Coastal Union ndo wanakutana hapa, timu zote zikianza vyema. Waamuzi wa mtanange huu na wenyewe wakiwa wapo tayari. Wala mezani ni Ali Ramadhani, ndo yeye atakuwa pale kwenye kuhakikisha na huyo ambaye anazungumza zungumza na wachezaji ndo atakuwa mezani pale. Na mkabumu ndo likianza hivyo kwa Coastal Union wakiwa wanaanza wao kwenye dakika 45 za mwanzoni. Gonga ile Arafati Swakali, nafasi ile kwa Yanga, anaachia goalkeeper Mayunga Michael. Coastal Union wakitafuta jambo limewekwa pembeni huku, tafanya nini? Kapteni anajaribu anapiga kwenda babatiza kwenda nje, anapata kona. Pambana pambana kapteni ule neno besti. Neno anayetumbukiza kubwa kwenye lango la timu ya Yanga na gonga kichwa kile. Ezekiel Zonobi. Kauzur Abdul Karibu Yunus Mashoto kaiweka kwenye njia kule, lakini bado nafanya namna gani? Mzaa ule anamwacha golikipa, nafasi ile kwa Yanga, anaweka kwenye nyavu, Yanga wanatangulia. Beki alifanya maskara yale, mpira ukamkuta Abdul Karim Yunus, kama alivyofanya Ruangwa anafanya tena na hapa Mkwakwani. Yanga wakipata goli la kutangulia, goli la kwanza kwa Yanga, goli lake la pili kwa msimu huu kwenye mechi yake ya pili, kijana Abdul Karim Yunus. Maskara ya beki tu yale yamemzawadia goli Abdul Karim Yunus, na moja kwa moja akipatia Yanga goli. Alikuwa anakimbia huku anaangalia angalia nyuma kama kuna mtu anakuja, Ayubu Super akategemea huruma ya mwamuzi, lakini Abdul Karim Yunus akaenda naye akamwita golikipa, akamwambia habari za asubuhi, akamwambia swalama, upo nipo, akamwambia sawa, si tunaenda zetu huku baharini, akamwambia mimi naenda mabanda ya papa. Akaisukumiza kwenye nyavu na kuiandikia Yanga goli la uongozi. Pascal Manyama akaipiga kubwa kwenye lango la timu ya Coastal Union, huku Kazuri anaondosha. Bado Chibada kageukia nje, jaribu shuti kubwa lile, gonga mwamba inakwenda nje. Aliwatambuka tambuka kama wawili hivi, alafu akajitengenezea mazingira. Jafari Ayubu kwenye lango la timu ya Yanga kule, cheza goalkeeper unamtoka, yupo chini goalkeeper Yanga wanauondosha. Omar Chibada katikati ya dimba, beki fulani hivi ana kimo kirefu, anakwenda kulalamika kwamba Ali Jafari Ayubu anapiga moja kwa moja, anacheza goalkeeper nzuri, anatoa nje kona. Timing imekuwa nzuri kwake Geoffrey Maganga, piga maridadi ile Jafari Ayubu, lakini kipa naye akaruka vile vile kwa maridadi huo huo. Ile tena kwa Yanga, anaingiza chini chini huku, anakaa uzuri nini, anatoa nje kona. Jipeka chini chini huku, kaona isiwe tabu, akautoa nje. Kuelekeza kwenye lango la timu ya Coastal Union ndani kule. Andrew Adam ni Ali Abdi, piga kubwa mbele huku. Faulu ile, ndio faulu amecheza ile Ayubu Super kapapatuana na kiungo mshambuliaji James Gubes. Jafari Ayubu kwa pembeni kwa Captain Miraji Zambo. Miraji anatumbukiza ndefu kwenye lango la timu ya Yanga kule, anakaa uzuri, anakamata goalkeeper Geoffrey Maganga. Tumbukiza uzuri ile Miraji Zambo. Dakika mbili zinaonekana tayari zimeshakatika muda wote. Dakika 45 zimemalizika. Uwanja wa CCM Mkwakwani hapa jijini Tanga. Ligi ya vijana Ligi kuu ya vijana chini ya umri wa miaka. Anakwenda kwenye bench mshambuliaji ule Ali Abdi. Ali Abdi akienda kwenye bench. Mabadiliko hayo upande wa Coastal Union ikiwa ni sabu ya pili hiyo wanaifanya Coastal Union, akiingia kijana katika kabumbu tayari limekwisha kuanza kipindi cha pili. Tani maridadi sana anafanya, piga shuti la chini chini lile na mtoka golikipa. Tani moja maridadi sana alifanya ile Abdul Rahman ambaye ameingia kipindi cha pili. Kamisa wa mchezo wa leo, mwamuzi wa zamani huyu yupo naye akifuatilia kwa makini sana kuona mambo yanakwendaje hapa, kuja kuisapoti timu yao na ni jukwaa lao ili huwa hawakosekani pale. Hii ndio tani ambaye aliifanya kijana Abdul Rahman, na shuti lake ndio limekwenda kuleta madhara kwa golikipa kule, na alikwenda kugongana na Mohamed Adam, alikuwa anakwenda kushambulia. Sasa mwalimu ya ndefu huku, gonga kichwa ile Mohamed Adam, wa ile tumbukiza kwa lango la timu ya Yanga, nafasi ile kwa Coastal Union, anafanya nini? Bado wanaopoteza wenyewe Coastal Union. Rudisha Captain Miraji Zambo, anaachiwa kipa tena kwa Ayubu Super, anaitumbukiza ndefu kwenye lango la timu ya Yanga, nafasi ile kwa Coastal Union, wako wenyewe nini? Offside. Line 2 ameichungulia ile ni offside. Mabadiliko mengine tena kwa Coastal Union, aliyeingia anatolewa Mohamed Adam, na yeye aliingia kuchukua nafasi ya captain aliyeumia Neno Best, na yeye anatolewa tena. Coastal Union akijaribu chini chini kule, inaingiza ndani kule, kaa uzuri, anakamata goalkeeper Geoffrey Kona, mambo alitoka nao nje goalkeeper Geoffrey Maganga kwenye lango la timu ya Yanga kule juu juu, gonga kichwa ile kapteni Miraji Zambo ameamua kuusindikizia nje kabisa na kwenda nje. Mwamuzi anasema ni kona, wanaondosha wakati huu Yanga bado yuko kwenye eneo lao, nagonga kichwa cha nyume nyume. Yanga akifanya mabadiliko sasa, 46 kwa 32. Saidi Kwangala anakwenda kwenye bench, ingia jezi nambari 46 katikati kule. Super anapoteza nafasi sasa ile kwa Yanga, atafanya nini? Anawaambia wenzake waingie ndani, bado na uzuri Coastal Union wamepoteza mpira ule Yanga. Bado Yanga wanaonana vizuri, ile watu wanaingia ndani ya box, nafasi ile kwa Yanga namna gani ndani ya box, piga chini ile, goli la pili. Goli la pili wanapata Yanga. Kama ilivyokuwa la kwanza, beki alijichanganya tu kidogo ile. Yule yule alifunga goli la kwanza anaweka goli la pili. Abdulkarim Yunus anaipatia Yanga goli la pili. Beki alijichanganya katika kuondoa ile, ikagongwa kisigino, akaingia nao ndani Abdulkarim Yunus akamweka beki upande wake wa kulia, akakunjuka kushoto. Kilichotokea unaweza kusema amelipa. Yanga walifunga goli la pili hapa na Coastal Union ya wakubwa, na mpira ukapitiliza kwenye nyavu mpaka nje, na ndicho kinachoonekana hapa, na huu pia umepita nje ya nyavu. Balisha maridadi pembeni kule Hussein Idi ambaye anacheza katikati pale, yeye na Charles Andrew. Haya, nafasi nyingine kwa Coastal Union, inapigwa na kwenda nje. Bado papatu papatu ile na gangamara uzuri, anakunjuka shuti la mbali ile linaenda mbali vile vile. Goal kick ni Idi. Meka mbele kule, nafasi sasa ile kwa Coastal Union, atafanya nini? Bado kipa amesogea mbele, Kona kauchelewa, wanaotoa tena Yanga, kona nyingine. Tumbukiza ndefu kwenye lango la timu ya Yanga, gonga kichwa kile, anakaa uzuri, anakamata goalkeeper Geoffrey Maganga. Ndosha maridadi Miraji Zambo. Abdul Rahman anatumbukiza ndefu ndani kule kwa timu ya Yanga. Ametoka goalkeeper. Atafanya nini? Kipa bado hajarudi. Mwamuzi anasemaje? Mpira bado uko uwanjani. Imekuwa nipige nikupige, mipira bubu juu zaidi. Timing nzuri sana ile ya Hussein Idi. Maridadi Omar Chibada. Chibada anababatiza mtu mkononi. Cheza na Abdul Rahman anaweka mbele kule. Anajitangulizia mwenyewe, ondoke nao. Foul. Free kick inaelekezwa kwa lango la timu ya Yanga kule, nagonga kichwa na kwenda nje. Kona. Maumivu utasikilizia baadaye. Arafat Swakali ule mejezwa nyingine kule, anagonga kichwa. Wanapata goli Coastal Union. Imeonekana ikimgonga pia mchezaji wa Yanga. Beki wakati Charles Andrew anawaambia njooni kati. Ilipigwa kona ndefu ndani kule na akautumbukiza kwenye nyavu mpira ule. Kama namuona vizuri ni beki wakati Hussein Idi namba 36. Mipira ya chini yote ndio amepata nayo magoli. Imeingizwa ndani, pasi maridadi ile, nafasi kwa Coastal Union kuweza kusawazisha ndani ya box ile. Oho. Mawe. Dakika 5 zimeongezwa. Mtumbukizo moja, pasi nzuri sana ile. Akabaki yeye anamwangalia golikipa. Alichokifanya anajua peke yake. Hussein Idi na mwenzake Andrew Chazi natumbukiza kwa lango la timu ya Yanga kule. Anaondosha kwenye mstari maridadi ile, Yanga wanaokoa. Anaondosha kapteni Arafat. Lienda akaugonga kichwa ule. Ayubu Super, kiungo mkabaji wa Coastal Union. Yanga anafanya mabadiliko 38 kwa 47. 40. Anaambiwa atokee huku, anakwenda kwenye bench captain Arafat Swakali. Mpira ukiwa bado uko kwenye himaya ya Coastal Union ambao dakika hizi za mwisho imetoka goalkeeper umemtoka. Nafasi kwa Coastal Union ile. Atafanya nini kwa ubetua mkubwa? Goal kick. Kipa alitoka ile akapishana nayo. Dakika ziliongezwa 5, bado tunasubiri filimbi ya mwamuzi iweze kuamua. Na amepewa kadi ya njano jezi nambari 49 kwa upande wa Yanga. Haya. Naam, dakika 90 hatimaye zimemalizika. Dakika 90 zikimalizika, Yanga wakiendelea kubaki kileleni. Timu na ndio hivyo, dakika 90 zimemalizika. Coastal Union goli 1, Yanga magoli 2.